Yes, mambo vipi? I hope uko fresh kabisa na siku hii ya leo. Habari nzuri kwa wanayanga na mashabiki wote wa soka nchini Tanzania. Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limetupilia mbali Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Awali mchezaji huyo mwenye uraia wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC kwa kushindwa kumlipa ujira wake, na Kambole alishinda kesi hiyo. Sasa Yanga ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza uamuzi huo na kusababisha ifungiwe usajili. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu TFF nalo limeifungulia Young Africans kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji. Sasa kutokana na hayo basi, meneja wa habari wa mawasiliano wa Yanga Bwana Ali Kamwe amesema kuwa maandalizi ya msimu ujao wa Yanga 2024-2025, yani pre-season kwa kikosi cha Yanga yataanza Julai mosi. Kupitia taarifa ya klabu hiyo imeelezwa kuwa kuhusu ni wapi kambi hiyo itawekwa na juu ya kikosi cha msimu huo kwa maana ya wachezaji wapya na walioachwa itajulikana wakati huo ambapo timu hiyo itaingia kambini. Sasa pia kuna tetesi kwamba kuna kiungo kipya kinashushwa na Yanga leo Jumatano kutoka nchini Uganda kwa ajili ya mchakato wa kujiunga na timu hiyo. Kifaa hicho kipya ni si mwingine ni Hassani Senyonjo. Kifaa kinachokuja kinatoka katika kikosi cha Wakiso Giant. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari kwamba ujio wake ni pendekezo la kiungo mkabaji wa Yanga Khalid Aucho ambaye pia ni Mganda. Ipo hivi, Yanga imepambana kusaka mchezaji wa kusaidiana na Aucho eneo la kiungo kama kocha Miguel Gamondi alivyosisitiza. Hivyo leo walikuwa na ugeni wa kiungo huyo anayetarajiwa kutazama katika mchezo wa kirafiki utakaochezwa Jumamosi wiki hii. Kiungo huyo anatarajiwa kutua jioni kwa ndege ya Uganda, kisha ataungana na mastaa wengine wa Yanga kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki utakaopigwa Jumamosi usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga kabla ya kutua kwa kiungo huyo ilifanya mazungumzo na kiungo Yusuf Kagoma ambaye tayari amemalizana na Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Hivyo ujio wa Senyonjo huenda ikawa ni chaguo sahihi na mchezaji huyo akabaki baada ya mchezo huo kwa ajili ya kusaini mkataba, kwani ana uwezo wa kukaba na kuanzisha mashambulizi kwa wakati mmoja, kitu ambacho Gamondi anakihitaji kutoka kwa kiungo ajaye. Nini maoni yako kuhusu usajili huu ambao unaweza kutokea wakati wowote muda wowote? Tuandikie hapo chini kwenye comment, and this is Karim, this is KD Podcast.